Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul anbiya'i wa khatamul mursalin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-muntajabin. Amma ba'd, fa usikum wa nafsi bitaqwa Allahi ayyuha an-nas, fa inna Allaha ma'a alladhina ittaqaw walladhina hum muhsinun. Yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala: wa aqsamu billahi jahda aymanihim la in ja'ahum nadhirun layakununna ahda min ihda al-umam falamma ja'ahum nadhirun ma zadahum illa nufura istikbaran fil ardi wa makra as-sayyi wa la yahiqu al-makru as-sayyi'u illa bi ahlihi fahal yanzuruna illa sunnata al-awwalina falan tajida li sunnati llahi tabdila wa lan tajida li sunnati llahi tahwila. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Ndugu zangu Waislamu, katika juma lililopita tulizungumzia kanuni ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziweka katika kuendesha ulimwengu, sawa kwa upande wa maumbile inayoitwa alam takwin, kama vile mwezi unavyotembea, jua linavyotembea, ardhi. Na tukazungumzia katika juma lililopita kwamba kupitia kanuni hizi ndio uvumbuzi wa kisayansi wa mwanadamu wachangia katika kuziekeza na katika kuzitumia hizi kanuni katika kuboresha maisha ya mwanadamu na kusahilisha utumiaji wake wa maumbile haya. Nikapiga mfano wa kanuni mbili. Moja ni kanuni ya zile ziini za kupambana na maradhi yaliyoziumba Mwenyezi Mungu na jinsi elimu ya utabibu inavyozitumia ziini zile. Na vile vile tukapiga mfano wa kanuni ya mvuto wanaoita gravity. Na kanuni zote za kisayansi ziko hali hiyo. Na hivyo hivyo upande wa pili katika maisha ya kijamii na ya kihistoria, mambo yatembea kupitia hizi kanuni. Ingawa kanuni za upande huu wa kijamii haziko wazi kwa mwanadamu kama vile zilivyo wazi kanuni zile zinazoendesha ulimwengu wa kimaumbile. Na ndio mara nyingi kutozielewa kanuni hizi kwasababisha kuelewa mwenendo wa mapambano yetu katika hii dunia, sawa katika mustawa wa kibinafsi katika mapambano yako, au katika mustawa wa kijamii na wa kiumma. Ndio Mwenyezi Mungu akamwambia, walikulli ummatin ajaluha fa idha jaa ajaluha la yastakhiruna wala yastaqdimun, au kama qala. Angalia, kuna Mungu anazungumza ajali ya umma, kuna ajali ya mtu. Kullu nafsin dha'iqatul maut, kila mtu binafsi ana siku yake na muda wake wa kumalizika katika hii dunia.
Innaka mayitun wa innahum. Hii tunaita kanunul mauti wal hayat, inahukumu maisha ya mwanadamu kibinafsi. Vile vile umma kama umma wahukumiwa pia na kanunul mauti wal hayat. Na ndio utakuta Mwenyezi Mungu hapa ajali ameitegemeza kwa umma, sio kwa mtu. Walikulli ummatin ajaluha. Na ndio utakuta mtaalamu mkubwa wa kijamii wa Kiislamu Ibn Khaldun aizungumzia kanuni hii kwa upana sana katika kitabu chake Muqaddimatu Ibn Khaldun, wakati anapozungumza kupanda mataifa na kushuka mataifa. Kuna siku kulikuwa na Rome kama super power, kuna siku China huko nyuma ilikuwa kama super power, kuna siku Fursi, Masri ya Firaun. Lakini utakuta kwamba Mwenyezi Mungu ile atuambia yu'izzu man yashau wa yudhillu man yashau. Mwenyezi Mungu huwapandisha watakao na huwateremsha watakao. Kwa hiyo kuna kupanda na kushuka. Haya sitaki kuyarudia kwa urefu, lakini nataka kuingia kwenye nukta nyingine leo. Tukafika kwamba katika kanuni muhimu zinaohukumu mwenendo wa kijamii ni kanunu nasri au sunna. Mwenyezi Mungu ametumia neno sunna, walan tajida li sunnati llahi tabdila walan tajida li sunnati llahi tahwila, ambao wanazuoni wanaifasiri kanuni ni sunnatu nasri wal intisar. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani ameahidi kwamba la yansuranna Allahu man yansuru. Hili ni haina shaka, in tansurullaha yansuru. Lakini sisi kama Waislamu twafahamu vipi kanuni? Na maswali haya yajitokeza wakati kukiwa na mapambano kama leo, mambo yanayoendelea Gaza, mambo yanayoendelea Falastini, jinsi ya Falastini wanavyopigwa, jinsi wanavyouawa. Baadhi yetu huwapita kitu kwenye nafsi zao, mbona iko wapi ile nasri aliyoahidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Lakini hii kanuni kama nilivyowaambia ina sharti zake. Moja katika sharti Mwenyezi Mungu atuambia, angalia jumla shartia, in tansurullaha yansur. Sharti ya kwanza ni kumnusuru Mwenyezi Mungu, ndio kanuni ifanye kazi. Mwenyezi Mungu ahitaji msaada, Mwenyezi Mungu ahitaji kunusuriwa? La, in tansuru dina Allah, kwa sababu ushindi atakaokuleta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala si ushindi wa mtu wala watu, ni ushindi wa dini yake. Si mimi na wewe tushinde. Kuna tofauti kubwa. Wa ila katika watu walikuwa wastahiki zaidi kusherehekea Fathi Makka na nasri na intisar ni wale waliokuwa mwanzo na walioadhibiwa, lakini ulipokuja ushindi wao hawako. Tukue Yasir babake Ammar, mtukue Sumeya mamake Ammar. Hakuna shaka hawa ni watu wasafi, watu wema. Mwenyezi Mungu anamwambia sabra Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuuawa wazee wake, Ammar aliwaambia sabran ala Yasir fa inna maw'idakumul janna, subirini enyi familia ya Yasir, ahadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Hiyo ni certificate, haina wasiwasi. Fa inna maw'idakumul janna. Hao walikuwa ni watu watukufu, Lakini ushindi ule ulisimama kupitia damu yao. Ilikuwa ni lazima kupatikane watu ambao wako tayari kujitolea muhanga kuinusuru dini ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu aone kwamba wako tayari watu hawa kupokea ushindi, ndio alete ushindi wake. Ndio alikwambia katika sura Rum, kama sikukosea, semaje? Alif Lam Mim, ahasiba nnasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Watu wanadhani tu ukisha kunena la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, usali sijui ufunga Jumatatu na Hamisi, sijui kwamba mambo yatakwenda sawa tu hivyo, hutosha kwa Mwenyezi Mungu. La, ni lazima kuje mitihani, kwa sababu imani ya kihakika, subra ya kihakika, ukakamavu, istiqama zinadhihiri wakati wa mapambano, si wakati tuko kivulini. Sema ndio ule mwenye kunena ma akthara sabirina inda alkalami an as-sabr, ni wengi mno wanaodai ni katika sabirin wakati tukiwa tunaizungumzia subra. Wama akthara shakirina inda alkalami an shukr, ni wengi wanaodai wao ni katika wenye kushukuru, lakini wakati tukiwa tunaizungumzia tu shukuru na nyingi katika sifa, lakini wakati kunapokumbwa na mitihani, pale ndio hujulikana ni nani mwenye kusubiri, pale ndio hujulikana. Sayyidu Shuhada Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam katika zita za Uhud alipoteza ngome muhimu, komanda wa Kiislamu. Nani? Hamza. Lakini damu ile ya Hamza, kifo kile cha Hamza ndicho kilichokuwa ni mukaddima ya baadaye kupatikana fathi Makka. Ndio Mwenyezi Mungu akanena, idha jaa nasrullahi wal fath. Kwa hivyo in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Katika sharti nyingine nilizungumzia juma lililopita ni asabru, kusubiri, atawakkulu ala Allah, na kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha yo nataka tuongeze kitu hiki muhimu ndio nimalize khutba kwenye msingi huu, kwenye msingi muhimu naitwa sunnatul tadawul. Katika kanuni za mapambano, nataka tuisome Qur'ani ndio tutaelewa. Hakuna ushindi moja kwa moja wa mshuko, kwa maana kila siku twashinda. Hata haki haishindi kila siku katika hii dunia, na batil haishindwi kila siku, bali kuna kupokezana. Nikitaka kufasiri Kiswahili, kanunu tadawul, yani kanuni ya kupokezana, mara wewe mara mimi. Some Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoizungumza kanuni hii, atwambia katika Qur'ani, watilkal ayyamu watilkal ayyamu nudawiluha bainan nasi, hizo siku tunazipokezesha, yani tunawapa hawa tukiwapa hawa, nudawiluha bainan nas. Ndio Abu Sufyan alipokwenda kukutana na ule mfalme wa Rome, ule mfalme akawa ataka kumjua Muhammad, huyu Muhammad aliozuka hudai utumi ni mtu aina gani? Yani ataka kuisoma personality yake, na ni mjadala muhimu sana, ukienda ukaketi ukausoma, ni katika method, manhaj ya kumuyua mtu ni mkweli ama si mkweli, astahiki kuaminiwa ama hastahiki.
Alimuuliza maswali mengi hapo, kamana na familia gani kwao, kuna mtu amezowahi kudai jambo hili kabla yake, katika mababa zake, katika mababu zake. Akamuuliza, akamuuliza, kisha akamuuliza swali hili ndio na mahusiano hapa, vipi mapambano yenu nyinyi na yeye? Abu Sufyan akamjibu kwamba ni nini? Sijalu yaumun lana wa yaumun alayna. Ndio hivyo, tilka al-ayyamu nudawiluha baina an-nas. Anambia zita baina yetu na sisi ni mapambano, kuna siku hutuwahi, kuna na siku sisi humwahi. Yaumun lana wa yaumun alaina. Na hili ni kanuni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, angalia anatuambia katika suratu Ali Imran, tuisome pamoja. In yamsaskum qarhun faqad massa alqauma qarhun mithluhu wa tilka alayamu nudawiluha baina an-nas. Mkipata shida, mkiona watu huuawa, mkiona mabomu huteremka, mkiona nyumba huvundwa, hivyo ndivyo pia yalivyowapata wao. Kuna siku ni wao, kuna siku ni nyinyi. Wa tilka alayamu nudawiluha baina nnas, hizo ndizo siku twazizungusha baina ya watu. Lakini kwa nini? Suala liko hapo, hikma yake ni nini? Hata wewe ikiwa mambo yako siku zote mazuri, kutoka ukizaliwa mpaka kufunikwa ubao, basi asilimia 99.9 utampata mtu huyu kwa karibu na moto. Hatari. Hata kuna baadhi ya riwaya kwambia, ukiona Mwenyezi Mungu hukumiminia neema zake na wewe bado wa muasi, hatari. Wafanya utakalo yani, lakini kila ukiamka asubuhi waona mafanikio hayo lema, yani maisha yako huenda smooth, simamia wazungu. Hatari, hatari sana. Tahadhari, usiwe ni katika wale ambao sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun wa umli lahum inna kaidi matin. Alistidraj ndio hii hatari, Mungu kukuatia neema zake tu. Pili, ukiwa katika neema tu siku zote, si rahisi kuwayua marafiki wa kweli na marafiki wa urongo. Iko wazi katika maisha. Lakini wakati maisha yako yakiwa hupanda na nini na kushuka, ambao ndo sunna ya maisha, mara nyingi utapata kitujio cha kutuja watu na umma. Hivyo hivyo, umma ukiwa uko kwenye mafanikio na uko kwenye ushindi, hungia wengi wasokuwepo, kwa sababu washangiliaji ni wengi wakati wa ushindi. Angalia tu timu ikifunga huwa kila mtu imekuwa yake, lakini siku ikifungwa jamaa kwamba mimi nilitoka kitambo bana, kutoka tournament ile ya mwaka jana nilikuwa simo tena. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, wa tilka al-ayyamu nudawiluha baina an-nas, twaeta mapambano haya mara mapija mara mashinda mara mashindwa. Angalia aya inavyomaliza. Kwa nini? Kwa hikma gani? Atuambia waliya'lama Allahu alladhina amanu, waliya'lama, na Mwenyezi Mungu ayua, si kwamba hayui, yani liyudhhira ilmahu, kwa sababu kuna watu ungeambiwa hawa manafiki ungeamini. Kuswali swala ya mbele, safu ya mbele ule kila jambo uko mbele, lakini kikiumana utamuona siku ile uko safu ya 20. Kwa hiyo kalama huyu si katika wale. Ndio hivyo tukasema waliya'lama Allahu alladhina amanu wa yattakhidha minkum shuhada wallahu la yuhibbu dhalimin. Kitujio. Angalia leo wewe, kama watu wameketi kwa makini, ushawishi ni mwingi. Mwenyezi Mungu anajua huzidhihirisha alama zake za kusoma watu, lakini wakati zikidhihiri, Kuna nazishawishi na malingo hufunga, ni mpaka uyue kuona nyuma ya malingo. Leo zita za Gaza zimeweza kutuwekea wazi ni kina nani wanaodaiwa wataka kutetea haki na ni kina nani ni watu wa porojo. Ingawa propaganda ni nyingi zinaojaribu hata hili kulizungua, kukuonesha kwamba hata wale wasaidiao wajua wale husaidia, lakini wana interest zao. Sawa, wana interest zao. Nyinyi msiokuwa na interest mko wapi? Haitoshi. Mbona kina fulani hawajaingia? Sawa, hawajaingia. Mbona nyinyi hamjaingia? Haijawatoa. Kwa sababu suala lile si suala la kina fulani, ni suala la watu wote. Waliya'lama alladhina amanu, na kunapokuja ile mitihani ndipo kunapopatikana kutujana na kuangaliana. Pili, atadawul, sunnatu tadawul pia hutujenga sisi tusiingie kwenye kibri. Mataifa mingi na empire nyingi zilianguka wakati zilipofika kwenye kilele cha ushindi na kuona hakuna lolote litakalotokea. Somali empire katika historia zimeanguka vipi? Na musendeni nje ya Uislamu, someni zile khilafa zilianguka vipi. Isome al-khilafa al-Umawiya, isome al-khilafa al-Abbasiya, isome al-khilafa al-Uthmaniya, Ottoman Empire. Watu walitolewa wapi kule Spain kwa siku, lakini walikolewa na starehe, ule ushindi ulipozidi, pesa sasa zimekuwa nyingi katika Uislamu, wanawake wapata wewe mtawala mmoja anazia kazi 1000. Ndani ya historia kuna mambo yazituko ukisoma ile starehe na pupa la ulimwengu lilivyowatukua watu wakati walipokuwa wako katika kilele cha ushindi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Suratul Alaq, innal insana la yatgha arraahu istaghna. Mwanadamu maumbile yake hutusa mipaka lini anapokuja kujihisi sasa ashajikwasia, sasa yeye ashashinda, sasa yeye hana chochote kimwezacho wala chochote kinachoweza kumsimamisha katika dunia hii. Gharibu. Katika sunna hii kanuni tadawul za tufundisha sisi maana ya tawadhu na maana ya kwamba kila tulichonacho chatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu mitihani, misukosuko, kupata, kuanguka, hukubakisha siku zote katika hati ya kukumbuka kwamba kuna mwenye nguvu aliyoko juu yako, kukukumbusha kwamba wewe namna utakapokuwa na nguvu, lakini pia waweza kufeli, lakini pia waweza kuanguka. Ndugu zangu wapendwa, ushindi pia unaweza kucheleweshwa kwa sababu watu wenye kupewa ushindi hawajawa tayari kuumiliki ushindi ule. Na ndio ile Mwenyezi Mungu akakwambia usifanye haraka ya jambo kabla ya wakati wake. Mara nyingine ukipata kitu kabla ya wakati wake chaweza kuwa ndio sababu ya maangamizi. Na haya hatuwezi, ndio ile asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum. Maono yetu hayaoni mbele ya pua zetu. Na mwanamke mmoja alikuwa hazai, ameoana na mumewe Wakupendana, fakhri ya kupendana. Mtu yoyote aionao ndoa ile hutamani aweko kwenye ndoa kama hiyo. Hubu, ikhlas, tadhi, yani vile unavyoweza kutasawar wewe ndoa iliyofaulu waweza kuiona hiyo. Lakini Mwenyezi Mungu akawa amewapa mtihani, hakupata kijana. Basi wajaribu kwenda kwa madaktari, kwenda huku, urudi huku, kitabibu, kidini, weka nadhiri, soma dua, weka kila sampuli ya kufanya, Mwenyezi Mungu hawapi. Kumbe ile saada walionayo, ile furaha walionayo katika ndoa ilikuwa ibakie maadamu hawajapata mtoto. Siku alipokuja kupata mtoto, mtoto akazaliwa ni mtoto si mkamilifu, ni wale vijana ambao hawako sawa, wataka tension masaa yote, pato tumo lao lote likamalizika kwa kujaribu mpeke India, sijui mpeke Amerika, sijui kuna hospitali fulani, kukatumiwa, kukatumiwa, kukazana kila kilichopatikana, mpaka siku ya Waswahili akakukuta mfuko. Wazee wetu wakinena wakati wakahunika mdomo, yani hakuna kitu katika mdomo wake. Tension ndani ya ile nyumba. Sasa mwanamke hana tena time na mumewe, mume hana tena time na mkewe, kumekosekana lile joto la mapenzi, ile wanaoita romansia ya kuwa karibu, kumeanza tension. Sasa imekuwa ndoa iko baina baina, yani imo huvundika, imo huvundika, imo huvundika, imo huvundika. Sasa lau Mwenyezi Mungu angekuwa kutufungulia ghaibu mara nyingine akatuonesha, akatwambia hicho ukitakacho ni hiki, hicho ukiombacho ni hiki, hiko wendacho mbio kukitaka ni hiki, utakubali? Mwenyewe utamwambia ya Allah, watakujibu hiki. Sasa si kila neema, si kila kitu unachokiomba ni maslaha kwako. Mara nyingine kinaweza kuja kuwa dhuru zaidi, na tumeona mara kadhaa watu walipokuwa katika hali ya kawaida walikuwa watu wazuri nini, walipopata baadhi ya mambo waliopata walibadilika na wakawa sasa waweza kuhesabiwa ni katika mafirauni. Kwa hivyo masala ya tabatu nasri, kuchelewa intisar, inawezekana katika ilmu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio maslaha kwa umma, ndio maslaha kwa wale wanaohusika. Kitu muhimu ni kwamba Muislamu hakuna kitu kushindwa, kwa sababu sisi tunasema ni ihdal husnayain, yote ni mazuri. Sasa ni ima upate zuri hili ama upate zuri hili, imma shahada wa imma nas. Yule Abu Sufyan pia katika zita za Uhud alipokuwa sasa tumemalizika huku kumeuawa Waislamu, akawa yuwamkhutubu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nikushiana maneno, Mtume akimjibu, mwisho akamwambia al-yawm bi yawmi Badr, yani leo siku ya Uhud tumelipiza siku gani? Ya Badr. Kwa hivyo tumeshuka sanjani, tumeshuka sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia la, kasibta, umekosa zipimo kabisa, hakuna sawa sisi na nyinyi. Kwa nini? Akamwambia qatlana fil janna wa qatlakum fil nar. Tutashuka vipi sawa? Wale waliouawa katika nyinyi siku ya Badr wako motoni, na hawa ambao mumewaua leo katika sisi siku ya Uhud, hawa wamekwenda peponi. Vipi tutakuwa sawa?
Tuwezi kuwa sawa. Qatlakum fi nnar wa qatlana fil janna. Ndio hii ihda alhusnayain, imma an-nasru wa imma ash-shahada. Ndugu zangu wapendwa, nikifunga khutba yangu, dua ni muhimu kwa nasi ya Qur'an. Nataka kuwasomea aya nyingi. Mwenyezi Mungu, mmoja katika chombo cha kupatia nasri ni kumwomba Mwenyezi Mungu, wansurna ala alqaumi, katika baadhi ya dua ziko katika mwisho wa Suratul Baqara, unaisoma hiyo. Kwa hivyo kila Muislamu, hata binafsi, ukiwa peke yako, usingoje mpaka umekuya msikitini ndio uswaliwa jamaa kuombwe kunuti, ama imamu ainuke awaambie sasa nataka tuwaombee Mungu ndugu zetu wa Falastini. La, ni wajibu wa undugu wetu wa Kiislamu, ni wajibu kwa sababu pili sio undugu, wale hawapiganii kadhia yao, wale wapigania kadhia ya umma kwa niaba yetu sote, kwa sababu Masjidul Aqsa kama ingekuwa kadhia ni Falastini, ni ardhi zao, ingelikuwa ni kadhia yao, tungewaunga mkono basi kwa ajili ndugu zetu na kwa ajili wamedhulumiwa na wapambana na watu. La, lakini pale kuna kadhia kubwa kuliko wao inayomuhusu kila Muislamu katika kila pembe. Pale kuna msikiti mtakatifu Al-Masjidul Aqsa, kibla cha kwanza cha Waislamu, Masra Rasuli sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mahali ambapo Mwenyezi Mungu Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam amepekwa Isra min al-Masjid al-Harami ila al-Masjid. Ni wajibu tuwaombe Mungu katika kila swala, katika kila faragha yako, hata peke yako, ukikumbuka inua mikono kwa lugha yoyote uijuao, si lazima Kiarabu kuomba Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ufahamu lugha zote, si lazima kwamba ukitaka kuomba dua mpaka unene Kiarabu. Muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu awanusuru ndugu zetu walioko Gaza wa Falastini kwa jumla, wale wamezouawa Mwenyezi Mungu awapokee katika safu ya wale minan nabiyina wasidiqina washuhadai wasalihin. Wale waliobaki waliomajeruhi Mwenyezi Mungu awape shifa na awape subra, na wale waliouliwa watu wao Mwenyezi Mungu awazidishie subra. Kweli wallahi wametuonesha nini maana ya subra. Wana subra wao walioko ndani ya zita kuliko sisi tulioko nje. Sisi twalalamika tuna haraka, wao wanazungumza maneno ambayo huwezi kuyazungumza ndugu zangu katika hali ya kawaida. Mwenyezi Mungu awanusuru na Mwenyezi Mungu awape ushindi na Mwenyezi Mungu awaangamize mazayuni na madhalimu na kila ambayo uko nyuma ya hii. Na zita zinapigana. Hili nataka watu walielewe kwamba kila bomu linalorushwa lina muhuri wa Amerika. Amerika ndio msingi wa fitna zote hizi za ulimwengu, wa zita zote, kwa sababu ya factory zao ndio zinazofanya kazi. Na Mwenyezi Mungu sisi atatupa tanabuhi na atatujalia min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqul wa biqawlihi safa'u qulubi dhakirin wa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu lana wa lakum bil Qur'anil 'azim wa saffa qulubana bi safai dhikril hakim wa ja'ala munqalabana ila jannatin na'im. Wa astaghfirullaha al-'azim li wa lakum wa lisa'iril muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.